We maximize your potential.
Surprise, nimekuja tena kukuletea surprise, maana mimi na uhakika sijawahi kukuangusha kwenye masuala surprise. La kabla sijaendelea na lolote, naomba kwanza kiongozi atupigie kawimbo kidogo, kionjo fulani hivi.
Mimi sijui ni kipi nikilinganishe na mama, japo vingi vina thamani kwangu havina maana. Mama yuko rasi azarauliwe mwanaye nipate heshima. Mama yuko rasi atukanwe mwanaye niwe huru. Mausia ya mama alisema, Baruti wewe kuwa jone, duniani kuna vingi vya kumiza vichwa, ni kweli nayaona.
Basi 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 bwana, basi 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 basi. Yes bwana, mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media ambaye nimekukutanisha na Baruti leo, ambaye ni pure talent ambayo nitaitambulisha kwako, lakini kwa mashabiki wote mnaofuatilia Michael Bella mkiwa pande tofauti tofauti, Canada, Australia, sehemu zingine tofauti na hapa nyumbani. Bwana Baruti, vipi?
Fresh.
Bwana, umeanza na swala la usia wa mama.
Ndio.
Mama aliwahi kukuambia nini kwanza?
Yaani na kwenye kazi ambayo naifanya ni kazi ya Mungu, lakini ananitiaga moyo sana ni mama yangu, Mama mzazi.
Mama mzazi. Okay. Oh, Baruti, wewe sasa hivi umetoka na naweza nikasema umeimba na Israel Kyanga, wimbo ambao naweza nikasema umekutambulisha kwa project hii mpaka kwamba ni wimbo ambao umefanya wewe kwanza kutambulika ha? I mean hapa lakini pia nje ya hapa. Unahisi ni kitu gani kilikuwa kinakuzuia wewe kutokutambulika mbeleni mwanzoni yani?
Yaani mwanzoni kweli mimi nilikuwa ninaimba na hata kama singeliimba na Israel Kyanga kwa sababu ya bidii ambayo mimi ninayo ningelitambulika tu.
Kweli.
Ndio. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanifelisha sana ilikuwa ni support.
Okay.
Support ndo nilikuwa sina watu ambao wanaweza wakanishika mkono. Lakini Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ndio.
Kwamba baada ya watu kutokuwepo yupo Mungu ambaye unategemea na atakushika mkono kwa kila jambo.
Kabisa.
Okay, Baruti, tuzungumzie swala la jina lako. Kwa nini uliamua kujiita Baruti?
Baruti sio mimi yani niliamua
kujiita kwenye jina la usanii, maana najua wengi wakianza kuingia kwenye masuala ya sanaa, usanii, inabidi wabadili majina.
Ndio.
Wewe uliamua kutumia jina lako hilo, uliona picha gani ndani yake?
Unajua mimi lazima nijiite jina langu. Siwezi nikageuza jina la mtu mwingine aza nijitape jina ambalo alifai, hapana. Mimi ni yani mwana gospel. Kwa hiyo siwezi nikaiga wale ambao wanafanya mambo ya kidunia, hapana. Lazima mimi nijitape tu jina langu ili Mungu asifiwe kwenye jina langu.
Okay, Baruti, na nikichukua maana ya neno Baruti ni kama kitu fulani kinachoripuka.
Ndio.
Kwamba hicho inaweza kuwa ni kitu kikubwa ambacho kilikufanya uendelee kubaki na hilo jina, kwamba na wewe utalipuka siku moja.
Kabisa. Maana Baruti kweli ni kitu ambacho kinachoripuka. Na nina matumaini kwa wimbo ambao nimegonga na Israeli na kitaripuka na karibu kitaripuka.
Umeanza kulipuka tayari.
Kabisa.
Sawa. Kabla hujafanya kazi na Israeli ulikuwa na kazi ngapi?
Mimi kabla sijafanya kazi na Israeli nilikuwa na kazi nyingi ambazo natarajia kuzifanya. Na kazi ya kwanza ni ya Israeli. Ndio. Na kabla sijaimba naye, lakini nilikuwa nakutaniwa naimba.
Ulitangulia naimba?
Ndio, nilikuwa natangulia naimba. Lakini kuna kazi ambayo ipo hapa mbele. Na kazi ya kwanza Israeli hivi nimemaliza. Lakini yani kuna bakia nyingine kazi hapo mbele hapo.
Bado kuna kazi nyingine?
Ndio.
Au kuna kazi zingine?
Kazi zingine zipo nyingi sana. Lakini mojawapo ni ya Israeli ambayo nimeshaitimiza.
Okay. Hiyo mama hapo ambayo nimesikia ni kwamba umededicate kwa mama, ni wimbo umemtungia mama. Hii ni lipo kwenye lile, kwa maana nyinyi wasanii mnakuwa na zile nyimbo ambazo mnaimba hazitotoka, lakini unajua hii hapa ni swala la kukufurahisha. Hii vipi? Ipo kwenye project zako au ni burudani tu unapenda kumwimbia bi mkubwa?
Hapana, sio burudani. Maana unajua duniani tulimo watu wengi waga wanadharau mama zao.
Okay.
Sasa nimeona hii kitu tayari kimeshaendelea sana. Lazima niwaambie mama ni nani.
Mama ni nani?
Na mama ana muhimu gani Kwa mtoto wake. Maana yani kuna wengine waga wanafikia mpaka kumnyoshea mama ngumi, yani kumpiga mama ngumi. Hawajui thamani ya mama ni nini. Na wakati kuna wengine ambao wanajililia mpaka sasa hivi wangelikuwa wanawaona mama zao. Ndio maana mimi kutunga huu wimbo.
Sawa. Mara ya kwanza kabisa anaimba huu wimbo mbele ya mama alijisikiaje?
Furaha sana. Yaani huu wimbo kipindi na utunga niliutunga mama yupo.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa akaniambia kwa nini unatunga huu wimbo? Nikasema mama, hii ni zawadi yako pamoja na wamama wengine. Maana akisikia lazima afarijike.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuachane kwanza na mambo ya sanaa kidogo, kuzungumzia nyimbo. Baruti, we ni mtu wa aina gani? Maisha yako unavyoishi, unaishi kwa, yani ni mtu wa namna gani?
Mimi cha kwanza ni mtu simple sana.
Okay.
Na mimi ni mtu wa watu. Na sio kwamba hao wengine wasanii wa mkambini aza duniani, mtu akishataka kolabo naye alafu anamhangaisha sana.
Okay.
Mimi sio mtu wa namna hiyo na siwezi kuwa hivyo. Maana najua ni kipi ambacho nakifanya. Ya, sijafanya hii kazi kwa sababu ya biashara. Alitangaza neno la Mungu.
Unatangaza neno la Mungu.
Ndio.
Ndio lengo kubwa.
Ndio.
Okay. Sawa. Ni kipindi gani ulitambua kwamba wewe unajua au una kipaji?
Tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanakwambia au vipi? Wewe ulijisikia kwamba mimi hichi ni wito wangu?
Unajua wito uwaga unaonekana pale kwenye unachelewa kwenye huduma ya uimbaji, alafu roho inakosa amani.
Okay.
Sasa hicho kitu ndani yangu kilikuwepo. Na jinsi niko na perform mbele ya watu wakasema huyu mtoto ana kitu. Alafu mimi mwenyewe hapo hapo nikajigundua kuwa nina kitu fulani, lazima nikitendee haki.
Kuna swala la maumivu, vitu ambavyo nikiambatanisha ambavyo umeviongea, swala la maumivu, kukosa huduma ya kwenda kuimba, kwamba wewe ulikuwa unaimba kwaya.
Ndio.
Sasa ukichelewa unasikia roho inakuuma Alafu kuna pia watu kuhakikishia kwamba unaweza.
sana. Ndio.
Kwenye swala la performance.
Kabisa.
Ni sehemu gani ambayo umewahi kuperform, sehemu tofauti tofauti ambazo umewahi kuperform?
Sawa. Mimi yani nishawahi imba kwaya tofauti sana. Na kwenye mikutano mingi sana nishawahi kujumuika. Na kwenye yani makanisa nyingi waga wananiita wananjoo hapa ututungie nyimbo. Naenda nafanya kazi, nawachia nyimbo alafu narudi. Hiyo kama moja hivi nishawahi kuingia CIC nikafanya hiyo kazi kuatrwa kule CIC. Alafu nyingine nikaenda Seneca FD. Yani kwa sasa hivi wanaita Undugu. Haya, kufanya hiyo kazi. Ya nikaenda Calvary pale kwa mchungaji Mark. Nikafanya hiyo kazi mpaka sasa hivi nipo Pefa nafanya hiyo kazi ya Mungu. Alafu silipwi. Najitolea kwa sababu najua ni nini ninachokifanya.
Okay. Kwa mzunguko wote huo hapo uliowahi kupata au kuwahi kupata mtu ambaye amekusema kwamba dogo, mimi nitakushika mkono mpaka utatoboa?
Ndio. Unaona mtu anaweza kaniambia dogo nitakushika mkono, lakini kutimiza sasa lile lengo ikawa ni vigumu kuhusiana na maisha ya kambini. Wengi kweli walikuwa wanasema dogo nitakushika mkono, lakini
wanapotelea
kabisa. Sasa ndio hivi mpaka hivi ndo yani nikakutana na jamaa fulani ambao siku ambayo sikuwa nategemea. Yani sikuwa nategemea kabisa, nikakutana naye akaniambia kwamba bwana, nahitaji tufanye kazi. Sasa nikampuzia kama vile gisi waga napuzia wengine. Maana wengi sana washanidanganya.
Kudanganywa sana, moyo ushachoka.
Na akasema jiandae kesho unaenda studio. Yani sikuandaa wimbo wowote. Sawa. Akanipigia simu asubuhi. Twende. Akasema twende. Maana najiaminia.
Okay.
Sikuenda na idea yoyote pale. Nikafika studio kule kwa Tusei. Nikaingia, vitu kuingia tu na hapo hapo feeling ikaniingia. Yaani nikatoa wimbo ambao unaitwa Onekana.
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 Wewe Onekana unaimbwaje? Na mpaka gita tu. Haya, piga na gita ndo vizuri tupate ladha iliyo nzuri.
Ulisema kutegemeaye ni kama mtu uliopandwa kando ya maji. Ulisema kutegemeaye ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Baba, tumaini langu ni wewe, kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, tena kimbilio.
Baba, tumaini langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, tena kimbilio. Majaribu yamekuwa mengi, watesi wamekuwa wengi, uniwinda siku na mchana, utamani nyama yangu. Onekana Baba, onekana Yesu, onekana, nisaidie.
Haya bwana, Yesu onekane, msaidie kijana. Ya, nimesikia, that's good. Ni nzuri, ni nzuri. Binafsi naweza nikasema pongezi sana kwako.
Asante.
Baruti, ni maneno yapi ambayo uliwahi kuambiwa wewe kama wewe uliambiwa na watu wa karibu wa yakakuuzi sana?
Ndio. Ndio. Alafu ni watu wa karibu kwangu, alafu ni wasanii wakubwa kambini, waliwahi kuniambia hivyo, alafu akaniuzi sana.
Kweli?
Ndio.
Kama kitu gani?
Niliwahi kuomba na nani fursa ya kuingia kwenye kundi la Israeli nani
Israel Kyanga, Serious Gospel.
Ndio, Serious Gospel.
Yeah.
Sasa mtu ambaye nilikuwa naongea naye ni Israeli, nikamwambia bro, mimi ni mwimbaji japo sijavijua sana, nahitaji nijiunge na wewe. Alinibaguaga,
Kabagua.
Akanibagua kabisa, akanikwepa, nampigia simu akafunga simu yake. Basi nikazidi kupambana. Siku moja nikapambana na Chumbo, nikamwambia pia bro, nasikia wito, nikajililia bro, mimi sina kitu lakini nahitaji nijiunge na wewe basi niwe hata na, yani nakushikia viatu kwa nenda studio. Bro akanibagua, lakini Mungu sio Asumani. Angalia tena mimi ndo namshirikisha nani? Israeli.
Israeli. Na kipindi unaenda kumshirikisha Israeli alijisikiaje?
Sijui.
Kipindi unampigia simu unamwambia kaka, nataka upite kwenye wimbo wangu, alijibu vipi? Hakuwa na kona kona vipi?
Kwanza hakujua kama ni mimi.
Hakujua kama ni wewe.
Ndio. Maana yani mdhamini wangu ndo alipigia simu. Akamwambia bwana, nataka uimbe na msanii wa gospel ambaye anaitwa Baruti. Sasa yani si Baruti ni wengi, hakujua kama ni mimi.
Baruti ni
Eti poa, basi tukapanga siku ya kwenda studio. Sasa nikakutaniwa mimi kwanza mle ndani. Nikafanya kazi nikamaliza, nikaanza kumsubiria. Sasa yeye kufika sasa nikuta ni mimi. Akatambulishiwa msanii mwenyewe ndo huyo hapo. Yani kifupi alistuka. Lakini sikujua
alichojisikia moyoni.
Ndio.
Okay. Sawa, Baruti, ni neno gani unaweza ukawaambia watu wote ambao walikubagua, walikudharau kipindi cha mwanzo, unaweza ukawaambia nini?
Yani kitu ambacho mimi naweza nikasema, maisha ni kupambana. Usimdharau mtu hata kama umeshajipata.
Okay.
Hicho ni cha muhimu.
Sawa. Ni msanii gani ulitumia muda mwingi sana kumwangalia wewe kipindi bado unatamani kuwa hapo ulipofikia, kwa sababu zamani haukuwa hapa?
Ndio.
Kipindi unatamani kuwa hapo ulipofikia, ulitumia muda gani kumwangalia msanii? Msanii uliotumia muda mwingi kumwangalia sana kama role model?
Mimi msanii ambao nilimtumia sana kumwangalia zamani sana, baada ya yeye yani kunijibu maneno ambayo hayastahili, nikakata hiyo tamaa. Alikuwa ni Fiston Achumbo.
Fiston Achumbo.
Ndio.
Okay. Ulikuwa unasikiliza sana ngoma zake?
Sio sana kivile. Sio sana kabisa. Maana baada ya yeye tu kunijibu vile, mpaka nikapoteza mwelekeo. Mpaka sasa hivi niambie wimbo wa Chumbo gani ambao unajua, nakwambia sijui.
Kweli?
Kabisa.
Neno gani unaweza kumwambia Fiston Achumbo?
Popote alipo, yani ajue kama Baruti yupo hapa mbele ya kamera. Yule ambaye alimdharau akamuona kwamba hana maana. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba asiofu, azidi kupambana na mimi pia nitapambana. Kifupi tu ajiandae, nipo njiani.
Sawa. Baruti, nataka tuzungumzie swala moja ambalo linaenda kiimani zaidi. Watu wa Mungu ni watu ambao tuweki mambo moyoni. Kwa nini hili swala la Fiston Achumbo unaendelea kuliweka moyoni?
Wakati yule ni kaka wako kwenye kazi, yule ni kaka kabisa kwenye kazi.
Ni kweli. Yule ni brother. Ni brother kabisa na siwezi nikamdharau.
Okay.
Na ni kweli, yani maandiko yanasema kwamba samea. Lazima nimsamehe. Lakini kabla sijamsamehe lazima tuonane.
Lazima muonane.
Nimwambie brother, siku ile ulifanyaga hivi. Kwa hiyo yaishie hapa.
Sawa, mimi nataka nikuombe kitu kimoja ufanye kwa ajili yake kwa sababu ni kakako. Ni mtu uliyekuwa unamwangalia. Najua ingawa unadai umesahau, lakini huwezi kusahau kwa sababu ni mtu unamsikia sehemu zote.
Ndio.
Nataka unifanyie kipande kidogo tu cha wimbo wake. Atakuja atakuona. Na kuhakikishia atakuja atakuona na mtaonana. Lakini ufanye kipande kidogo tu cha wimbo wake.
Siwezi.
Huwezi.
Ndio.
Okay.
Sio kwamba sina huo uwezo wa kuimba wimbo wake. Kifupi siwezi kwa sababu bado sijaonana naye.
Huwezi kwa sababu unaonana naye.
Ndio.
Okay. Namba yake ya simu unayo?
Namba yake ya simu ninayo, lakini hii namba ambayo ninayo, yeye bado hajasafiri. Alimwachia mkeo. Yaani wakati naipigia kuna jibu mwanamke, akajibu mimi ni mke wake.
Okay.
Sasa sikuifuatilia sana mpaka hivi niko nayo. Sasa sijui kama ameshachukua tena ama vipi.
Okay. Ikitokea labda huna nafasi ya kuweza kuonana na Fiston Achumbo, utafanya mbinu gani ili uweze kusameheana naye?
Mbinu ni nyingi sana. Yaani naweza nikaingia kwenye akaunti yake namwandikia, bro, nataka tuonane. Kama sio tuonane, na hapo hapo tunamaliza.
Okay.
Na naweza nikatafuta namba yake kabisa ile ambayo anatumikisha. Nampata, nampigia simu, namwambia bro, ni mimi fulani fulani fulani. Kwa hiyo naomba tuonane. Kama akiwa kambini, najua tu tutaonana.
Sawa. Ikitokea labda mimi nikitaka kumpigia simu utaongea naye hapa hapa?
Kabisa.
Serious?
Hamna noma kabisa. Yaani mimi niko serious.
Naombeni simu nimpigie Achumbo. Bwana, bahati mbaya namba ya Achumbo hata hivyo haipiti. Kwa mi niombe kwako tafute nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza pamoja na ndugu zako ambao ni wana gospel. Wale ni ambao wamekutangulia, watakuonesha hapa tunaenda vipi, tunaenda vipi, tunaenda vipi. Kwa tafuta nafasi ya kutengeneza nao kuliko kukaa na vikwazo. Isitoshe umeniambia wewe ni Mkristo mzuri. Mkristo mzuri Hivi mtu anapokuwa Mkristo mzuri na maana anazingatia nini?
kabisa. Yaani cha kwanza mtu mpaka aitwe Mkristo mzuri ni yule ambaye yuko ndani ya Yesu. Na ni mtu ambaye anajitenga na dhambi.
Okay.
Ndio maana nasema mimi ni Mkristo mzuri, maana kweli wanadamu hakamiliki. Naweza nikajiona mimi nakamilika, lakini kuna mwingine anaona mimi yule jamaa vipi, unajua tena.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema mimi najiaminia.
Sawa. Maisha yako unaweza kuyatenga vipi? Muda wa kazi, muda wa familia, una mke? Umeoa?
Ndio.
Okay. Muda wa kuwa na familia, muda wa kazi, lakini pia kuna mambo mengine, marafiki, unatenga vipi muda wako kuweza kumanage hivyo vitu vyote?
Unajua mimi ni baba wa nyumba. Mimi siendeshwi, lakini najiendesha mwenyewe.
Okay.
Na cha pili, na mtu ambaye anastahili kupanga muda wake ni mimi mwenyewe pia. Mimi nina kwaya ambayo naiongoza kama mwalimu.
Kwaya. Okay.
Ndio, naiongoza kama mwalimu, na uwaga tunaingia saa 10 kutoka saa 11:30 tunatoka kama muda wa kazi. Ikiwa kwamba bwana, kesho unahitajika kwenda studio, hivyo kwanza naacha, nawaambia, nawapigia simu kwamba sitopatikana. Hata huko naenda kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Ni vile vile tu gisi ningelikuwa kwa, yani ni kazi ya Mungu pia.
Sawa. Tukielekea kumalizia, Baruti, watu mpaka sasa hivi hawajui watakupata kwenye I mean akaunti zako zile official.
Ndio.
Ha? Kuna Instagram, I don't know, YouTube, Facebook na mitandao mingine, watu wanakupata kwa majina gani?
Yaani ukiingia YouTube andika tu Official Baruti. Official Baruti.
Okay.
Alafu yani kwa kuandika Official Baruti usitenganishe. Yani andika official alafu uweke na Baruti mara moja ndio utalipata. Ukiingia Facebook andika Wilonja Baruti.
Wilonja Baruti.
Yeah.
Instagram vipi?
Kokote huko huko, yani ni ile tu Official Baruti.
Instagram, Facebook, Okay,
Official Baruti hiyo hiyo.
Okay. Sawa, Baruti, ni neno gani unaweza kuambia mashabiki zako, lakini pia wanaokufuatilia kupitia mic na kamera za Michael Bella Media, ni kitu gani unaweza kuambia?
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia ni kusema kwamba kila mtu ambaye anayepambana azidi kupambana. Na pia naweza nikashukuru kwa kila mtu ambaye anapoteza muda wake kwa kunifuatilia. Nashukuru sana. Na mimi sitoishia hapa, nitazidi kufanya vitu vizuri ili kuzidi kuwafurahisha na Mungu pia.
Okay. Sawa, kabla tujamalizia tunaomba tupate wimbo wa mwisho bwana. Mimi nimependa burudani ndio maana nakwambia uimbe imbe. Nimependa unavyoimba. Wimbo wa mwisho tumalizie hapo.
Haya maisha duniani ni kama maua yachanuayo, asubuhi yachanua, mchana yanyauka, jioni yaanguka. Ukiwa unaishi duniani, jua ya kwamba kifo kipo. Ila uzima wa milele upo mikononi mwa Yesu peke yake Baba. Ukimuita achelewi, ukimuita anaitika. Yesu wangu ni yeye. Maana maandiko yanasema ya kwamba amtegemea Yesu ni mwambai. Pia anafananishwa na mti ulio kando ya maji utoayo matunda yake kwa wakati wake. Usihofu, piga hatua mbele, Bwana yupo atakupigania.
Yes bwana, mpaka hapo niseme sina la ziada, lakini niwaachie pia nyie watazamaji ambao mnatutazama kupitia kamera za Michael Bella Media. Kijana mmemsikia kwa masikio yenu wenyewe, mnaweza kujaji kipaji chake ni kikubwa kwa ukubwa gani ukitoa kwa percent hapo, lakini mimi binafsi nimemkubali, ambacho amekifanya ni kikubwa na nimemsikiliza kwa pointi tatu. Pointi ya kwanza amemwambia mama, hii ni zawadi kwa mama wote. Pointi ya pili amemwambia Yesu Bwana tuonekanie sisi wapambanaji, lakini pointi ya tatu ametukumbusha kwamba kuna kifo. Ya dalizi hizo ni vionjo vitatu ambavyo ametupea Baruti kama Baruti kama anavyojiita Official Baruti. Mimi mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapo anapokuwekea pointi. Mimi ni Adani Mr Perfecto the Talento. Sina la ziada hapo. Nyuma kamera ni G. Ciao.
Bella Media, we maximize your potential.